Swali la msingi sana linalochanganya ulimwengu na wanadamu wengi katika kipindi hiki cha sayansi na teknolojia, kwa mujibu wa Danieli sura ya 12 mstari ule wa 4, hata wakati wa mwisho wengi watakwenda mbio huko na huko, maarifa yataongezeka. Swali ni hili: ni nini asili ya mwanadamu, na mwanadamu ametoka wapi, na ni nani chanzo chake? Wanasayansi na wanataaluma wengi wamekuja na mavumbuzi na mujibu wa vitu vingi vinavyoonyesha asili ya mwanadamu, na wanapokuwa wanakuja kuonyesha hili, wanasema kwamba mwanadamu ametokana na mabadiliko ya hali pengine ya wanyama ama kutoka katika maozo na viumbe kadhaa mbalimbali. Lakini je, ni kweli kwamba hiyo inamaanisha hivyo? Wakristo wengi nao na wanadini wengi wamekuja pia na imani yao kuhusiana na asili ya mwanadamu, lakini chimbuko lake hasa ni nini? Rafiki, chimbuko la mwanadamu ni Mungu mwenyewe. Kikao na baraza la uungu lililokamu kuumbwa siku ya sita. Siku ya sita mwanadamu anaumbwa katika Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kikao cha uungu. Aha, kumbe mwanadamu asili yake ni Mungu mwenyewe. Lakini mwanadamu aliyeumbwa na kwa sababu ya maarifa mengi amekuja na mvumbuzi. Tumaini ni hili, mwanadamu aliumbwa na Mungu. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Mungu anasema mwanadamu akaumbwa kwa mavumbi ya ardhi. Mungu kwa kuinama kwa heshima akamuumba mwanadamu. Ni kiumbe cha pekee kilichoumbwa na kwa namna ya ajabu. Lakini pumzi ya Mungu akampulizia katika pua yake, mtu akawa nafsi hai. Sayansi ya ajabu ajabu mno, ambao mwanadamu anaumbwa. Mwanadamu baada ya kuumbwa anawekewa nyumba makini. Ni sayansi ya ajabu. Udongo kujumlisha mavumbi ya ardhi unapata udongo kujumlisha pumzi ya Mungu unapata nafsi hai, kiumbe hai, mwanadamu anayetembea aliye kamili. Kinyume chake, mwili wa mwanadamu kutoa pumzi ya uhai ya Mungu unapata kiumbe kilichokufa. Lakini tumaini ni hili: mwanadamu baada ya kuanguka katika dhambi anarejea mauti, lakini hata anapokuwa anarejea kufa bado tumaini lipo. Yesu aliyemuumba mwanadamu angali akijua huyu atanitenda dhambi, lakini neema ya pekee ya Mungu mwenyewe inadhihirika pale anapokuwa anakuja kumfilia mwanadamu huyu aliyemdhambi, ili tu anatakapomwamini huyu aliyekuja kufa kwa ajili yake, basi awe na uzima wa milele. Rafiki, mwanadamu aliyeumbwa na Mungu wala sio kutoka katika mavumbuzi ya wanadamu wanavyovumbua, alitokana na nyani, wala alitokana na wanyama wengine, wala alitokana na mabadiliko ya hali tu ya hiyo hivyo, isipokuwa mwanadamu chanzo chake ni uungu. Ndiyo maana Mungu anasema kwa sura yetu mwanadamu akaumbwa. Lakini baada ya kuanguka kwake kwa mashambulizi makubwa ya mwovu, mwanadamu anaumbwa tena upya, anawekewa kutokufa tena. Baada ya Yesu kuja, naye ataishi milele. Dhambi inayotutesa, ipo siku mwanadamu ataishi milele, ataishi milele. Na hii rafiki, ndiyo tumaini. Cha msingi ni kipi? Kwenda kwa Yesu, mimi na wewe, aliyetufanya kuwa tabia halisi na sura yake. Twende kwake nasi tutamwona, nasi Tutaishi milele, lililo kusudi la mwanadamu kuumbwa na Mungu. Mwanadamu ameumbwa ili aishi milele, na chanzo chake aliyemuumba ni Mungu wa milele. Kumbukumbu la Torati 4:35, Mungu aliyemuumba mwanadamu huyu ni Mungu wa milele. Rafiki, twende kwake. Mathayo 11 mstari wa 28 asema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Rafiki, pata raha nafsini mwako.